Mwenyekiti wa hazina ya ghala la kitaifa Dr. Noah Wekesa ametofautiana na waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri kuhusu pendekezo la kuagiza mahindi kutoka nje ya nchi. Wekesa anasema hakuna upungufu wote kwa sasa, akihofia waziri huyo huenda anafanya makosa kwa kuwa amekuwa akimhepa kila wakati akitaka kukutana naye. Hata hivyo, waziri Kiunjuri amemshutumu Wekesa kuwa anaingiza siasa katika suala la chakula, kama anavyoripoti sasa Sam Gituku.
Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo, nchini kuna upungufu wa mahindi wa angalau magunia milioni 12.5, hali ambayo italazimu uagizaji kutoka nje ya nchi. Lakini mwenyekiti wa hazina ya ghala la taifa Dr. Noah Wekesa anasema kamwe hakuna upungufu, kwani wenye kusaga mahindi wangali na zao hilo maghalani mwao, huku ghala la kitaifa likiwa na angalau magunia milioni 2.8.
If you were to bring in 12 million bags, what would you do with them? And we are going to start buying maize from farmers in 2-3 months' time.
If there is enough maize, why has prices escalated from 1800 in December to now 4,000 in the market?
Dr. Wekesa akisema ikiwa taifa litahitaji mahindi kutoka nje, basi ni magunia milioni 2.5 pekee yatahitajika mwezi wa Agosti.
Mwenyekiti akienda kutaka kumpata waziri, waziri anamweka kule kwenye benchi masaa 3, masaa 4, masaa 5. Akimtafuta waziri, amemtafuta waziri zaidi ya miezi 3. Tunataka kumuuliza waziri, sio kazi yako kutathmini magunia ni mangapi yanahitajika. Kazi yako ni sera.
Also remember the fact that I was a minister for over 10 years. For me to be put on a bench for so long, mzee anachoka.
Waziri Kiunjuri akighadhabishwa na matamshi ya Wekesa akiyataja kukosa heshima, akikisia Wekesa anashinikizwa na watu fulani kumdharau yeye na katibu wa Wizara ya Kilimo. Hapo jana Kiunjuri alisisitiza upungufu wa mahindi utakuwepo kila mwaka kutokana na mavuno ya kitaifa.
The only way the government can declare itself is through a gazette notice, and that one you have not seen any so far.
Just a few years ago, there was also importation of so much maize. And I think Kenya still remember, there was a deficit of about 4 million bags, but what was imported was about 15 million bags. We are going back to the same direction.
Migogoro baina ya bodi ya ghala la serikali na Wizara ya Kilimo ni ishara ya changamoto zilizoko katika sekta ya kilimo. Japo wanaotofautiana ni wanasera, athari zake ni kwa mkulima ambaye tegemeo lake ni zao la mahindi. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.